Sasa dada yangu, nilikuwa nakwambia story ya pilau.
Yes.
Unajua ni siku ya Saturday, unajua saa zingine mara mingi sana. Sijui mbona walisema kwamba siku za Jumamosi ziwe siku za harusi.
Ah, mbona unafikiria vile nafikiria?
Nani kasema vile?
Ai.
Unajua saa zingine unaweza enda pale kwenye hafla ya harusi, sio?
Aha.
Unajua pale wakati wa kula, chakula inafaa kifikie kila mtu.
Yes.
Na watu ni wengi, foleni ni refu. Sasa kuna tatizo moja. Unaweza pata mtu amekula vizuri, lakini sura inaonyesha hajalamba chochote, ya kwamba pilau haijafika kwenyewe.
Haijagonga spot.
Haijagonga. Yaani kule kwenye tumbo tatizo sana.
Mimi ninachofikiria ndio mtu akienda wedding ya mtu, yani hufai tu kwenda kukula kushiba. Yes. Enda ukule kile ambacho umepewa, alafu pia ni furaha iliyokupeleka huko.
lakini
Enda usherekee hao marafiki zako.
Yes.
Lakini usisherekee chakula.
Lakini sasa kuna shida tena wengine tofauti.
Aha.
Unapata kwamba chakula nacho kilikuwa kidogo.
Aha.
Kilikuwa kidogo.
Aha.
Tuna an accent ya kwamba watu wengi hawakula. Unajua kuna wakati mwingine wengi wanaweza kula lakini hakijafika kwenyewe.
Yes.
Lakini sasa wakati huu budget ilikuwa kidogo sana, si ndio? Alafu wamepika chakula ni kidogo. Lakini sasa mtu huyo hata hajapata chakula, anakuja anaanza kujigamba gamba jinsi amekula pilau. Na hajaonja bwana. Hajakula. Sisi bwana nimekula pilau pale bwana, ukitazama anakuja anajilambalamba mdomo.
Wacha nikuambie, labda huyo anajigamba, anajigamba amekula pilau na hajaonja, sababu ikiwa ni gani? Amefurahia. Labda ndugu yake, dada yake amefunga harusi na imekuwa mzuri.
Anafurahia nini?
Imekuwa ya kufaa, ya kufanana ama ya kufana.
Ya kufaa. Sasa mbona hujapata lakini unafurahia kitu ambacho hakipo? Unajua upande wa chakula sipendi kudanganya.
Unafaa ufurahie kwa sababu Nishakupea reason mbona alifurahia.
Hujapata.
Haikuwa lazima akule.
Haikuwa lazima.
Haikuwa lazima. Kilichompeleka huko ni kusherehekea harusi ya rafiki yake.
Jamani, pale lazima ukiuliza John Baraza atakwambia lazima uonje. Lazima uweke sign.
Hebu uliza wasikilizaji watu waambie.
Story ya pilau. Story ya pilau. Story ya pilau lazima uonje bwana.
Hapa si lazima.
Si lazima uonje.
Si lazima.
Jamani, hiyo lazima uonje.
Kama harusi yangu nitakualika na chakula siombi kiwe kidogo, in case kiwe kidogo. Just furahia. Furahia mimi nimefanya harusi na imekuwa harusi mzuri.
Sitakuja. Sitakuja.
This is Talanta. Your number one. Hapa tupo site.